Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tutatoa fursa ya mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wenye ulemavu 474 hapa, ambapo watalipiwa ada na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa katika hawa 474 tutawapa pia mgao hapa ili muweze kuhakikisha, kwa sababu watalipiwa ada yote na ofisi ya Waziri Mkuu. Na sambamba na hilo, katika kufanya hivyo, katika vifaa ambavyo vitatolewa kwenye awamu nyingine, pia tutahakikisha kwamba vifaa hivi vitakuwa hapa na kwenye chuo hicho pengine tutakapoenda kwenye kutanua, tuhakikishe kwamba vinatumika vizuri, na wale waliopata mafunzo huko tuhakikishe watapewa kazi kwenye mamlaka zetu. Hivyo pia niendelee kutoa rai kwa watu wenye ulemavu pamoja na wadau wanaojishughulisha na masuala yote ya watu wenye ulemavu wakiwemo watendaji wa serikali kuhakikisha watoto wote wenye ulemavu wanaandikishwa ili waweze kuhudhuria katika masomo. Ukifanya hivi umemsaidia na umemkwamua kiuchumi, lakini pia zaidi umemkwamia elimu yake itamsaidia yeye kuweza kukabiliana na hali ya maisha, hivyo kupunguza utegemezi kwa kiwango cha juu.
Yale ya kizamani. Lakini tukipata vifaa vya kisasa, msiogope kutupa vifaa vya kisasa. Wanafunzi wetu nimeshasema wako tayari kutafuta ajira kwa kutumia mafunzo ya ufundi. Mtuletee vifaa vya kisasa muone kazi watakaoifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini hili ni dogo katika serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba pia usisikize changamoto hii kwamba tuna upungufu wa watumishi. Hapa tulipo tuko watumishi watatu walioajiriwa na serikali, lakini wengi ni wale waliopata internship, yaani wako kwenye mafunzo ya kazi, lakini wakishamaliza muda wao ambao ni wa mwaka mmoja, ina maana watarudi tena tutarudi tena tukiwa hatuna walimu. Mheshimiwa, tuna upungufu mkubwa katika eneo la walimu na kada mbalimbali. Kwa mfano, hatuna tabibu, hatuna wapishi, hatuna wauguzi, hatuna mhasibu. Kazi hizo zote tunajaribu kuzichukua sisi watumishi watatu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini hayo yote yatapata ufumbuzi.